Kuwa damu bado inachemka kijana, lakini kazi yako kubwa ni kusomesha na kupachika swali hili japokuwa sijakuandaa. Nimemsikia shekhe wetu wa mkoa wa Pwani, sisi Wandengereko ndio shekhe wetu huyo na ndio kadhi wetu, Sheikh Hamis Ibn Abbas wa Mtupa. Katika nguzo za ndoa kuna mtu kamtaja. Inawezekana mimi kidogo kwa sababu nina juzu ama pengine nakaribia kumuelewa. Sijamuelewa vizuri, lakini kidogo nakaribia kumuelewa. Lakini inawezekana kuna wengine hawajamuelewa kabisa. Huyu mtu anaitwa wali ndio nani? Kamtaja ili ndoa iwe sahihi awepo wali. Nimemsikia kama hivyo mimi. Sasa huyu anaitwa wali, swali namba 1. Dakika 1.5. Wali ndio nani? Subiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subiri kidogo. Bana, nikia nishafeli ni maana ukiwa unaliwahi dogo dogo. Lakini hapo kuna B. Ukishanitajia huyo wali, huyo wali ana daraja, ana namba, namba 1, namba 2 kama mpira au ni mtu mmoja tu? Lau samahta. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Said Jafar, Said Shabih, naibu kadhi na makadhi wote wa mikoa na Waislamu wote waliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali hii ni ismu faili au sifatu mushabbaha kutoka katika wilaya, ndio asili yake. Maana wali ni yule anayetawalia jambo. Kwa kifupi, hiyo ndio asili yake kilugha. Ama kiistilahi inategemea imetumika mahala gani. Hapo ilipotumika, ambapo ndio mada yetu ya leo kwenye nikah, wali ni yule ambaye anatawalia jambo la mke katika kumuozesha na katika mengine yote atakayofuatia baada ya kumuozesha. Ni yeye ndiye ambaye atamuozesha.
Samahani.
Naam Sheikh.
Kutawalia ndio kusimamia au hii kutawalia ndio kufanyaje?
Kutawalia ni kusimamia na kutekeleza.
Sawa. Haya, endelee.
Katika asli, wali ndiye muozeshaji. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min imaikum min ibadikum wa imaikum. Anasema kwamba waozesheni wale wajane na waliowema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Kwa kusema wa ankihu, hii ni khitabi inawaelekea mawalii, ndio wanaoozesha, ndio asli katika kuozesha. Lakini pia inawezekana iwe si kuozesha, ni kutoa idhini ya kuozeshwa au kuolewa yule mke. Na
Sauti msiongee jamani. Shehe.
kama itakuwa hapajakaa sawa, utanieleza, nenda mbele.
Mimi nimekuelewa kwamba wali ni yule ambaye sheria imempa mamlaka ya kusimamia mambo ya mwanamke kwenye kuolewa kwake, au yeye akampa idhini mtu mwingine, kwa kuwa jukumu ni la kwake, akampa idhini mtu mwingine, nenda kamuozeshe fulani.
Tayib.
Nilivyoelewa mimi.
Sasa kwa hiyo hapo ni katika kuozesha, lakini pia baada ya ndoa ni huyu wali ndiye msimamizi wa yule mke, iwapo kule upande wa yeye na mumewe kutahitajika upande wa huyu mke kwa lolote litakalokuwa limezuka, atatafutwa huyu wali Ndiye wa kwanza.
Haya, kama sura ndiyo hiyo. Ndiyo. Tayib.
Na kipengele cha pili cha hao mawalii, mawalii ni kina nani? Ni wale aqrabu qarabati zauja min jihati al-abi. Maana yake ni kwamba wale ndugu wa karibu wa mke ambao huitwa maaswaba, ndugu wa karibu upande wa baba, kuanzia yeye baba mwenyewe ndiye walii wa kwanza kabisa wa mke. Iwapo yupo, hakuna tena walii zaidi yake yeye. Kama hayupo baba, ni babu mzaa baba ndiye walii wa kumwozesha mjukuu wake, hata kama kuna watu wengine wote. Kama baba hayupo, babu, kama babu hayupo ni kaka wa yule mke. Tukisema kaka, maana ndugu wa kiume, basi awe mdogo awe mkubwa.
Samahani kidogo.
Tayib.
Umemtaja baba na baba ni jina. Sijajua ili jina la baba wa huyu mtu vile inavyotumika katika Kiswahili ndio hivyo hivyo, au kwenye sheria kuna utofauti wa huyu baba? Mfano, baba kampata huyu mtoto ndani ya ndoa, kwenye Kiswahili huitwa baba.
Na.
Baba kampata huyu mtoto nje ya ndoa, kwenye Kiswahili huitwa baba. Huyu baba unemtaja kuwa ndio walii namba moja wa binti ni baba wa Kiswahili au uko kwenye sheria nyie kuna baba maalumu mnayemkusudia?
Katika sheria tukisema baba ni mzazi wa kiume, yeye mwenyewe amemuoa mama wa huyu mtoto, ukapatikana ujauzito, akazaliwa huyu mtoto. Huyo ni baba wa kwanza. Pia lakini hili sasa hivi halipo. Inawezekana ikawa mtu ana mjakazi wake, jakazi yule akamfanya suria,
Kwa kuwa halipo usiliguse.
tuliwache. Baba tena vile vile inawezekana ikawa bwana ana shemeji yake,
Nani?
yani mume ana shemeji yake, ndugu wa mke wake au ndugu yoyote wa mke wake, akenda akalala katika kitanda cha dada yake.
Tayib.
Huyu bwana kaja kama huku Shinyanga kwao Dar es Salaam. Afika Dar es Salaam nyumbani kwake, aingia akuta mwanamke kitandani, ajua ni mkewe. Baada ya kudhani hivyo, basi akaendelea yale ya mke na mume, bwana hajashtuka.
Wote wamelala. Naam, twende.
Kuja kushtuka tayari kitendo kimeshafanyika na umepatikana ujauzito kwa kitendo kile. Unaitwa wati wa shubha. Ujauzito ule mtoto atakayezaliwa huyu ni baba yake.
Huyu yupi?
Huyu bwana aliyetoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam akenda akamkuta huyu mwanamke kitandani akijua ni mkewe na akafanya hivyo.
Na yule akanyamaza tu mpaka mwisho.
Hata kama alijua kwamba huyu ni shemeji yangu akakaa kimya, lakini bado huyu mtoto huyu ni mwanawe wa shubha. Kwa nini? Kwa sababu amemuingilia mke, si kwa makusudio ya zinaa, akijua ni mkewe. Sasa kila anayemuingilia mke akijua ni mkewe wa halali, ikapatikana mimba, akazaliwa mtoto, huyo mtoto ni mwanawe, huyu ni baba yake na ni walii wake, lakini huyu aitwa mtoto wa shubha. Nafikiri hapo amekaa vizuri kidogo kwa baba.
Sana.
Tukienda kwa babu, ni yule aliyemzaa baba, popote atakavyokuwa, kwa shubha au kwa ndoa au kwa ile njia nyingine ambayo hatukuitaja. Hao ni mawalii wawili, wa kwanza na wa pili.
Unataka kunambia yule ambaye kapata mtoto kwenye Kiswahili, kwa maana huyo mama wa mtoto huyo hakufunga naye ndoa kabla, huyu kisheria huko hamumwiti baba,
Huyu hamuiti baba maadamu hawakufunga ndoa na wakakutana wakijua wazi kwamba wao si mke na mume. Huyu hatakuwa mtoto wa huyu baba wala huyu si baba wa huyu mtoto, Hayumo kwenye uwalii.
Hayumo kwenye uwalii. Endelea.
Walii anayefuatia baada ya babu ni kaka, baba mmoja mama mmoja na huyu binti anayeozeshwa.
Ndio.
Tukisema baba mmoja mama mmoja ni baba huyo tuliyemtaja, baba wa kisheria. Kwa hiyo kama mtu kamuoa mke akiwa mjamzito, kwa maana ya kwamba mtu kwanza ameanza vurugu na mke wakakutana hivyo, alafu mke akapata ujauzito, mume akamuoa mke yule, akazaliwa mtoto wa kiume, baadaye akaja akazaa tena mtoto wa kike ndani ya ndoa. Huyo mtoto huyo ambaye mimba yake iliingia kabla ya ndoa, pia hatakuwa ni kaka baba mmoja mama mmoja wa huyo binti anayeozeshwa. Kwa hiyo pia hataweza kumuozesha,
Japokuwa wenyewe wanaamini hivyo.
Japo wanaamini hivyo, madamu ndoa imepatikana kabla ya ndoa, nini, mimba imepatikana kabla ya ndoa, hakutokuwa na nasaba kati yao ya upande wa ubabani. Kwa hiyo hakuna waaswaba wala uwalii kati yao.
Tayeb.
Walii anayefuatia ni ndugu, baba mmoja mama mbalimbali, kaka. Yani tukisema ndugu manake kaka wa binti Anayetaka kuolewa.
wa binti anayetaka kuolewa.
Baada ya kuwa manake hapa kuna daraja ya ukaribu zaidi kati ya kaka baba mmoja mama mmoja na kaka baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo kama yuko kaka baba mmoja mama mmoja, hata kama ni mdogo kwa binti anayetaka kuolewa, lakini akawa ni baligh na akawa na vigezo vingine vya uwalii, yeye ndio mwenye haki ya kuozesha, hata kama wana kaka yao mkubwa baba mmoja mama mbalimbali, hata kama wana ami yao, yani ndugu wa baba yao, lakini atakayeozesha ni huyu mdogo wa yule binti anayetaka kuolea. Na baada ya hapo anayefuatia ni mtoto wa ndugu baba mmoja mama mmoja. Kwa maana huyu akimwona huyu muolewa amwita shangazi.
Tayeb.
Ndo anafuatia. Halafu mtoto wa ndugu baba mmoja, halafu anafuatia baba mkubwa ama mdogo wa muolewa, ambaye baba mkubwa ama mdogo huyo ni baba mmoja mama mmoja na baba wa huyu binti anayetaka kuolewa. Anafuatia mwanawe. Pale nyuma kidogo itakuwa kama nili kati ya ndugu baba mmoja mama mmoja na ndugu baba mmoja tu, nirudi nyuma kidogo kumradhi. Kati ya ndugu baba mmoja mama mmoja na ndugu baba mmoja tu, kuna mtoto wa ndugu baba mmoja mama mmoja, Ndo anayefuatia.
Tayeb.
Baada ya huyo sasa anafuatia ndugu baba mmoja tu, baada yake anafuatia mtoto wa ndugu baba mmoja tu, baada ya huyo anafuatia ami, baba mkubwa ama mdogo, baba mmoja mama mmoja. Baada yake anafuatia mtoto wa ami, baba mmoja mama mmoja, ami shaqiq. Baada ya huyo anafuatia ami, baba mmoja mama mbalimbali, kwa maana baba mkubwa au mdogo wa huyu muolewa, ambaye yeye na baba yake muolewa ni baba mmoja mama mbalimbali. Baada ya huyo anafuatia mtoto wake huyu ami, baba mmoja tu, ndo anakuwa ndiye muozeshaji wa huyu binti. Hawa wote kama hawapo hawa, binti anatakiwa aozeshwe na sultani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yuma mra'atin nakahat bighairi idhni zawjiha fanikahuha batil fanikahuha batil fanikahuha batil.
Ba
Akaenda mpaka akasema fa inishtajaru fasultanu waliyu man la waliya la, kwamba mwanamke ambaye ameolewa pasi na idhini ya walii wake ndoa yake ni batil.
wali.
Maneno haya Mtume swalla sallam akasema mara tatu.
Mpaka akafikia kusema kwamba hadithi inaendelea mpaka mwisho, akasema kama wale mawalii wapo lakini wakagombana, kwa mfano wako daraja moja, labda ana kaka zake watatu, kila mtu atakaozeshe yeye, basi ikifikia hatua hiyo, fasultanu waliyu man la waliya la. Yani hii inafahamisha kwamba hata kama hakuna walii kabisa, atakayewezesha ni sultani, ni mfalme. Na wanasema sasa fukaha kwamba kama mfalme hayupo, basi fanaibuhu yuzawiju sultan au naibu. Huyu naibu wa mfalme wamemtolea mfano, asema kalqadhi au alhakim. Hapa patakiwa tupazingatie vizuri hapa, kalqadhi au alhakim. Ina maana huyu kadhi ni mfano, ni mmoja katika manaibu wa sultani, ni mmoja wao, sio kwamba lazima yeye, ni mmoja wao. Kwa nini nasema sio kwamba lazima yeye? Kwa sababu kuna uwezekano kuwa kadhi yuko mbali na anapoishi binti.
Tayib.
Kuna uwezekano kuwa mazingira ya kumfikia kadhi ni magumu.
Tayib.
Lakini pia vile vile sultani ndo aliambiwa ndiye mwozeshaji. Hebu tuje huku katika mazingira yetu Tanzania, huku kwetu. Je, sultani anaweza kuozesha?
Ngumu.
Wanasema kwamba ikitokea hivyo basi ni zile jumuiya labda maraki jumuiya za Kiislamu zinazosimamia mambo ya Waislamu. Ndio sasa kwa huku kwetu ni kama BAKWATA ndio inasimamia mambo yetu. BAKWATA kiongozi wake ni mufti, sio?
Ndio.
Na kuna kadhi mkuu mzee Mnyasi.
Ndio.
Basi mufti ndio anakaa nafasi ya sultani.
Ndio.
Kadhi mkuu ndiye anachukua nafasi ya kadhi.
Tayib.
Lakini yeye hawezi kuja Shinyanga kuozesha, wala mtu hawezi kuwa atakao ya pande gari ni mpaka Dar es Salaam kwa kadhi mkuu akaozeshwe. Kuna makadhi wa mikoa, hawa wanasimama nafasi ya kadhi mkuu. Lakini kile kipande cha hawa fukahai kusema awil hakim na kule kutaja kadhi kama mfano, kunaingia pia kwamba sultani wetu mufti nadhani anatoa leseni za kuozesha, sio?
Ndio. Ndio. Tayib.
Anatoa leseni. Leseni zile zinaishiria kwamba hawa wote ni manaibu wa kadhi, yani ni manaibu wa sultani. Sote tuliona leseni za kuozesha ni manaibu wa sultani. Ina maana wakati wowote akija mtu ambaye hana walii kwako, anakupa idhini, unaozesha.
Wewe uliyepewa leseni
ya kuozesha
na chombo hiki BAKWATA kwa lugha nyingine,
haya ambacho ndo sultani wetu, ndo taasisi inayosimamia mambo yetu.
Ukipata leseni unapata. Tayib.
Na pia laweza likaja swali kwamba sasa je, ambaye hana leseni kwa hiyo hana ruhusa kuozesha? Fukahai hao hao, maana sasa tuko kwa fukahai, mtume kaishia kwa sultani.
Fukahai ndo nani?
Fukahai kama hivyo wewe, yani hawa wajuzi wa sheria.
Mungu anijalie na mimi ni wewe.
Amin. Wajuzi wa sheria wakisema kasultani kani kalqadhi au alhakim, pia wamefikia kusema kwamba au mtu ambaye ni mutaa katika eneo, anasimamia mambo ya, yani mtu mwenye ambaye Waislamu wanamuamini na anasimamia mambo yao mbalimbali, pia anaweza kuozesha. Kwa hiyo kama kuna shekhe mahali, si kadhi, si shekhe wa mkoa, si shekhe wa wilaya, si shekhe wa kata, wala kamwe hana leseni ya mufti ya kuozesha. Ingawa sio vizuri jamaa, msiozeshe bila leseni ya BAKWATA. Lakini tunatoa mfano tu, isije ikaja ikaozeshwa ndoa ikaambiwa hii imeozeshwa bila na mtu asiye na leseni, kwa ni batil. Tunasema kwamba hata huyo pia Anaweza akaozesha maadamu ni mtu anaaminiwa na jamii yake kwamba ndio msimamizi wa mambo yao, anaweza pia kumuozesha. Na hapa tunazungumzia yule mtu ambaye hana nini?
Hana leseni.
Hana walii.
Hana walii. Tayib.
Haya yote tunayosema tunamzungumzia asiye na walii.
Binti. Binti.
Isije ikaja ikaingia kwamba hata ukiwa na walii wako tumeambiwa lazima uozeshwe na mtu mwenye leseni au na kadhi. La, anayeozeshwa na kadhi au hawa wawakilishi wa mufti ni yule ambaye hana wali.
Hana
Ama mwenye wali anaweza akaozeshwa tu
walii wake.
na walii wake. Walii aweza ita watu watano sita, kasema kama alivyosema Sheikh, kuwe na mashahidi wawili, huyu na huyu ni shahidi. Haya bwana, nakuozesha binti yangu fulani binti fulani, na yule akasema nimekubali, ndoa ikaswihi. Lakini pia walii huyu huyu kwa kuwa ndiye ambaye anaweza jambo hili kulifanya yeye, na kila anayeweza kulifanya jambo basi anaweza kumwakilisha mwingine akalifanya. Huyu huyu walii aweza sema, Sheikh Mziwanda nakuita ukaniozeshe binti yangu. So we wala utosema mbona mimi sio kadhi. Utaozesha tu. Kwa hiyo kifupi cha mazungumzo yote, mawalii ni hawa tuliowataja, lakini kuna ambao hawana mawalii, wanaozeshwa na kadhi au na hakim au na mtu aliyepewa idhini na mufti ya kuozesha. Kwa huku kwetu ni mufti aliyepewa na idhini ya mufti ya kuozesha, na ikitokea kwamba eneo lile halina mtu huyo, basi yoyote yule ambaye ndio kiongozi wao wa dini anaweza jambo lile akalitawalia. Dakika zangu zimeisha eh?
Zimeisha, lakini bado yani kama hapa mwisho, lakini nianze kule.
Naam.
Sidhani kama nimekuelewa.
Haya bwana.
Hebu nitengenezee vizuri nilivyoelewa mimi kwa namna ulivyotaja. Baba mkubwa wa binti mweka awe ni msimamizi wa kusimamia na kumuozesha binti, lakini sharti awe namba 7. Kwa nilivyohesabu ulivyosema, awe namba 7.
Ndio.
Baba mwenyewe mzazi wa binti ndiyo namba 1.
Tayib.
Akito kuwepo huyu namba 2, babu yake huyu binti, kwa maana baba mzaa baba yake.
Ndio.
Namba 3, kaka yake binti, baba mmoja mama mmoja na yeye.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Wanne, kaka yake binti, baba mmoja mama tofauti. Watano, mtoto wa kaka yake wa baba mmoja mama mmoja. Wa sita, mtoto wa kaka yake yule baba mmoja mama mbali.
Pindua kidogo hapo. Huyu mtoto umesema mtoto
Shangazi.
Sasa hapa katika namba kidogo, kaka baba mmoja mama mmoja tumesema ni wangapi? Watatu, sio? Huyu kama ni watatu, basi wanne ni mwanawe.
Sawa sawa, tayib. Sawa, uko sahihi.
Ndiye.
Ndio hivyo hivyo ulivyosema. Mimi nilikwenda mbio tu. Wa saba sasa wakito kuwepo hawa, ndiyo baba yake binti mdogo, mkubwa ama mdogo.
Sawa sawa kabisa.
Ndivyo hivyo hivyo eh?
Ndio hivyo hivyo.
Haya. Mwisho ulivyomaliza ukatwambia hizi daraja zikitokea kwa binti kwa namna moja ama nyingine zimemkosa, sasa akawa hana walii, sultani mtawala wake wa dola yake ndio anakuwa walii wake.
Sawa.
Hapa wakachambua ama hakim.
Huyu kadhi ni washereheshaji ndio wanaomtaja, so nasi inamtaja sultani. Sasa fukahai ndio wanasema kalqadhi au naibi au naibuhu. Sultani au naibu wake kalqadhi au alhakim.
Tayib. Wal awil hakim. Tayib.
Ndio.
Sasa ikiwa yuko mbali kumfikia, basi zimiminike noti nyingi au kwa tabu nyingi, Au katika serikali yao mtu huyo hayupo.
Ndiyo.
Kama kuna chombo katika kufafanua kwako ambacho kinasimamia mambo ya Waislamu, ukatolea mfano BAKWATA, mufti hapa anachukua nafasi ya kumuoza binti kama huyu, ama wale wasaidizi wake waliokuwa na vibali vya kusimamia ndoa.
Ndiyo. Sawa. Naam. Naam.
Yani almaisuru la yaskutu bil ma'sur.
Tayib.
Si ndio kanuni eh?
Ndiyo.
Almaisuru la yaskutu bil ma'sur.
La yasqutu bil ma'sur. Naam.
Hatuwezi, ni kama vile mtu ambaye kapatwa na mtihani mikono miwili hana, tunatakiwa aoshe uso kisha aende kwenye mikono.
Ndiyo.
Hatuwezi kumwambia tena we kuswali uswali kwa sababu una mikono. Hivyo hivyo ataosha uso, akitoka kichwani miguu anagemua.
Tayib.
Kwa kukosekana huyo sultani na kadhi, hawa tulionao wanatosha.
Ndiyo.
Yani nakariri wanafunzi wenzangu, na hii kanuni ishikeni katika sheria, almaisuru la yasqutu bilmasur.
Ndiyo.
Tayib, kwa hapa tulipofika sasa, ili la pili nilopewa nilikuwa nataka nije nalo hili, lakini ili la kwanza kaniwahi, japokuwa sijaelewa alichokusudia, lakini kwenye upande wa sheria kipengele kama hiki kipo, ile alhukmu bilfardhi, wenyewe wanasema hukumu zipo katika sura tatu, wanasheria kama ndio hivi wanasema kuna hukumu katika sura ya uyakini, ndivyo ilivyo yakini, huyu bwana udhu katenguka. Alafu kuna njia ya hukumu ya pili, alhukmu bilfardhi, kwa kukadiria, kwa mfano ikiwa hivi itakuwa hivi.
Naam.
Alafu kuna alhukmu bil ihtiyati. Sasa hili mtalitengeneza, usinyanyuke kwa sababu nataka nimvute hapa, ana warm Shemkoyogole, warm, fanya warm up kidogo. Nitakuja nikupe kipande kimoja takata. Yule mzee ana midadi pale. Haya, mzee anataka kutia kitu sasa kabla hajaja, samahani kidogo.
Naam.